Bana, tuzungumze kuhusu mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa ambao mnakwenda kucheza Jumamosi kwenye dimba la Azam Complex. Vitalo kwa Tanzania hapa. Wameshaanza maandalizi. Walikuwa wanawatizama nyinyi kwenye michezo mliocheza hapa ya Ngao ya Jamii ambayo imefanikiwa kuwa mabingwa wa kombe hilo. Mnakwenda Jumamosi mkiwa mmejiandaa kuingiaje kwenye mchezo huo kuzidi kutengeneza rekodi yenu kwenye michuano ya kimataifa?
Champions League kwanza, hakuna timu ndogo, hakuna timu dhaifu, na hii ndio ujumbe wangu wa kwanza ambao nawaambia mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans. Hakuna timu mchekea Champions League. Timu zote mbovu, ndogo, dhaifu hazijaweza kushiriki msimu huu kwenye michuano hii ya wakubwa. Kwa hiyo ni mechi kubwa, mechi ya kwanza. Sasa hapa wanayanga wanielewe vizuri. Tunacheza na Vitalo mechi hizi mbili, ugenini na nyumbani. Kwa mujibu wa kanuni, mechi ya kwanza tunakuwa tupo ugenini, mechi ya pili tunakuwa tuko nyumbani. Mechi ya kwanza ni tarehe 17 Jumamosi. Wenzetu wa Vitalo kule Burundi viwanja vimefungiwa, havijakidhi vile vigezo vya CAF. Kwa hiyo wamechagua uwanja wa Azam Complex ndio uwe uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo Jumamosi tarehe 17, mwana Yanga utakapoamka popote pale, jua siku hiyo umeamkia Burundi. Yaani umeamka tu hapo upo Burundi na upo katika mji wa Bujumbura unajiandaa kwenda uwanjani. Tofauti ni kwamba utapanda magari ya Kariakoo Chamazi, lakini huko Burundi au Mbagala Chamazi.
Au Mbagala Chamazi.
Maana yake unatoka Dar es Salaam Tanzania unaelekea Bujumbura ya Mbande. Utaenda kule ya Mbande, ndio ipo kule.
Bujumbura ya Mbande.
Utapiga mechi kule. Mechi ya pili ya nyumbani ya Yanga ni tarehe 24 Jumamosi inayofuatia. Mechi hii inachezwa Benjamin Mkapa. Kwa nini mechi hii Chamazi, mechi hii Benjamin Mkapa? Tarehe 17 tumekubaliana wana Yanga ni mechi ya kufuzu. Umeelewa vizuri? Ni mechi ya kuqualify. Dakika 90 zinatosha sisi kuqualify hatua inayofuatia dhidi ya Vitalo. 90 minutes it's enough for sisi. Tuna qualify, tunakwenda kwenye hatua inayofuatia.
Na uhakika wa kushinda upo.
Nasemaje? Maandalizi tunayoyaandaa, hatuendi pale kucheka cheka wala kuleta masahara. Tutaangusha booster ya kweli na tutapeleka moto kweli kweli. Unaelewa bwana? Ili tu qualify. Baada ya pale tunakuja kwenye mechi ya marudiano. Mechi ya marudiano Benjamin Mkapa sasa inakuwa hatuna pressure za qualify. Inakuwa ni mechi ya ufunguzi wa Yanga kwenye Champions League. Champions League itafunguliwa pindi Yanga atapocheza Benjamin Mkapa. Yaani Afrika yote itabidi itulie isubiri Yanga Benjamin Mkapa kupata ufunguzi wa Champions League. Sasa wana Yanga tarehe 24 Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi tunatakiwa tuje kwa wingi sana Benjamin Mkapa kwa wingi mno, kwa sababu ndio mechi tunataka tuionyeshe Afrika. Na siku hiyo tumepanga kila timu inayoshiriki Champions League kubwa tutakuwa na ujumbe wake wa kumwambia. Kwa mfano Mamelodi Sundowns, tutaandaa mashabiki watakuwa na kibango chao pale. Mamelodi Sundowns, sisi ni people kwa Kizulu sasa. Sisi ni people afu dash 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 dash. Wataona. Al Ahly na watakuwa na bango lao pale. Al Ahly kwa Kiarabu, Al Ahly unaweka pale rawaitu na unaweka, maana yake ni kwamba Al Ahly tunawatafuta kwa Kiarabu. Sasa unaweka pale. Express de Tunis, sijui nani, Mazembe, wote tutakuwa Afrika inatakiwa ije pale, na tutakuwa tunawaambia watu wa CAF waje kuripoti hiyo mechi, waweze kuona ujumbe wa Yanga ambao unaotuma, sio Petro Angola, sio nani, wote.
Itakuwa pale. Mnatuma vitisho.
Sio vitisho, ujumbe. Sisi ndio wabishi kufa wa Champions League, sisi Young Africans. Yaani sisi mpaka ututoe umetudhulumu. Hivi hivi tu kwa boli? Ah, subutu. Sisi mpaka utudhulumu, yani watu wawashikia, bana Yanga tena mpaka onewa. Ndio sisi ndio tunapumzika. Lakini msimu huu tumeongeza quality na roho mbaya pia imeongezeka. Kwa hiyo mwaka huu ngadu kwa ngadu, jino kwa jino, na yani mwaka huu Yanga haiwezi kadhulumiwa.
Sio mpira mpaka fitna.
Sasa ngadu kwa ngadu babu, mwaka huu jino kwa jino. Yaani ukigusa hapa tumegusa, ukifukia tumefukia. Yaani mwaka huu tumedhamiria kabisa. Yaani timu tuliyokuwa nayo lazima twende kiroho mbaya Champions League, jino kwa jino yani. Akija si nani, Mungu akitusaidia sisi tukifuzu hizi hatua hizi za kwanza pale kwenye makundi pale, tunataka pointi 9 za kwanza tusha qualify kama Al Ahly. Mambo sio kusubiri mechi ya mwisho tutaka tutepukane nayo sasa.
Hiyo pressure.
Tatu za kwanza ushapiga wote, una qualify. Ya ndio hiyo ndio standard ya Yanga. Yani hiyo ni ngadu kwa ngadu kaka. Hatuna utani na mtu kwenye Champions League msimu huu. Hatuna kabisa masahara kabisa yani. Kwa hiyo huyu Vitalo tarehe 17 huyu ni mechi yetu ya qualify. Hiyo haina option. Tunakwenda kufuzu. Tunamwambia vitu tunakuja kufuzu nyumbani kwako Burundi.
Alafu Dar es Salaam tunakuja kufanya ufunguzi. Ufunguzi unajua kama ni Qatar, unaona ufunguzi wa World Cup Qatar, tutafanya pale Benjamin Mkapa. Yaani kama unavyoona wiki ya wananchi vile. Tutaandaa pia nyingine pa ufunguzi wa Champions League, opening ceremony ya CAF Champions League ni Jumamosi tarehe 24 Benjamin Mkapa. Ni opening ceremony ya Champions League. Sisi kama Yanga tuna uwezo wa kuileta Afrika ikawa pale wakashuhudia ufunguzi, opening ceremony ya Champions League.